Arise, usiogope.
And shine. Amini tu.
Mimi kwa majina naitwa James Emmanuel Kandale, ninatokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi.
Ndio. Ha.
Mimi nimekuja kumwaibisha shetani kwa matendo makuu Mungu aliyonitendea. Mimi nimesumbuliwa sana na ugonjwa wa kifafa, ndiyo, kwa miaka takriban 24.
Kifafa. Kwa miaka mingapi? 24.
Ndiyo, nimekuwa na biashara yangu mpaka yote ikaisha kwa ajili ya kuhangaika.
Aha. Ndio.
Nimehangaika sana kwa waganga, mahospitalini nikaenda nako, wanapima wananiambia tatizo walioni.
Ah. Ndio. Ndio. Ah.
Basi hatima yake nikawa ni mtu yani wa kuona kwamba sasa hapa nilipofikia ni mwisho wa maisha yangu.
Ah. Ndio.
Nikiwa hapo nyumbani, yani nikawa najiona muda wote suluhu yangu ni kunywa pombe na kulewa, ndo najisikia kidogo kuwa na amani.
Aha. Kunywa pombe na kulewa ndio amani yako.
Ndiyo, ndiyo, kwa sababu nishakata tamaa.
Ndio.
Basi kuna mdogo wangu ambaye yuko huku akawa ananipigia simu akaniambia,
Ah.
brother, naomba ujiungamanishe kwenye Arise and Shine kwenye TV.
Ndio.
Basi nikawa najiunganisha, lakini bado imani haijakaa sawa.
Aha.
Ila napenda kumshukuru sana mke wangu kwa sababu alikuwa ni muumini mzuri sana, akawa anafuatilia.
Anafuatilia. Ndio.
Basi tukaendelea kufuatilia pale, nikawa naona kidogo naendelea kuwa na unafuu.
Ah.
Baada ya hapo mwaka 2021 ulipokuja pale Bukoba mjini, na mimi niliingia pale kwenye lile kongamano la kila mkoa.
Ndio. Aha.
Baada ya hapo mwezi wa 12 2021 hiyo hiyo, dada yangu huyu aliyoko huku akaniambia uje, ndo nikaja huku toka mwaka 2021
Ah. Ndio.
kwenye mkesha kwenye uwanja wa Mkapa na kwenye nilikuwepo. Makongamano mengi sana nimehudhuria hapa,
Ndio.
mikesha yote nikiwa nahudhuria, lakini namshukuru Mungu mpaka kufikia sasa hivi nina mwaka mmoja na nusu sijaugua tena huo ugonjwa.
Ah. Piga Yesu makofi. Mwaka mmoja na nusu.
Ndiyo, kwa sababu toka nimefika hapa sasa hivi ni miaka miwili imepita karibia na nusu.
Ndio.
Sasa hivi mwaka mmoja na nusu huo ugonjwa haujanirudia tena.
Haleluya.
Amen.
Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Njoo hapa brother. Ulikuwa umekata tamaa. Simama hapa. Sasa mtu kama huyu ambaye familia imemzaa imemlea, ikijua tumepata mtoto wa kiume atasimama na sisi, ghafla watu wanampiga na kifafa.
The family have raised him, knowing that we got the male child that will stand with us, and suddenly people are striking him with the epilepsy.
Wachawi hawafai kwenye jamii.
Witches, they are not worthy in the community.
Narudia, wachawi hawafai kwenye jamii.
Wizards, they are not worthy into the community.
Maandiko yanasema usimwache mchawi aishi.
And the Bible says, suffer not the witch to live.
Tunaachilia majeshi ya malaika kila kona.
We release the host of angels in everywhere.
Kila mchawi lazima apigwe.
Every witch has to be struck.
Oh God. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Sasa unalewa tena?
Hapana.
Hulewi tena?
Ndio.
Unafanya shughuli zako?
Nafanya shughuli zangu. Na ushuhuda wangu wa pili, vile vile na hata mtoto wangu naye alianza kuugua degedege akiwa darasa la 3.
Ndio. Ah.
Naye akawa anapigwa tu, anaanguka chini, anapoteza fahamu.
Ah.
Akawa yani kama mimi.
Akawa kama wewe tena.
Kama mimi ndio. Lakini tukawa tunafuatilia maombi, tunachukua mafuta, naye tunampaka ndio.
Mnampaka. Alikuwa na miaka mingapi?
Kipindi hicho alikuwa na miaka 12.
Naye anaanguka.
Ndio. Basi tulivyoendelea na maombi mpaka sasa hivi naye anaendelea vizuri na amepona.
Hajaanguka tena.
Hajaanguka tena, sasa hivi yuko form 4.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza?
Yes.
Unayo furaha?
Ndio.
Umekuja na familia au?
Hapana, sijaja na familia leo.
Unatokea wapi umesema?
Natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi.
Haleluya.
Amen.
Nani mtenda miujiza?
Yes.
Weka mikono yako hivi.
Nataka nikubariki, nenda ukafanikiwe na ukafanikiwe sana.
Go and prosper and prosper.
Amina.
Familia yako na wewe wote mmefunguliwa. Mmefunguliwa na nyota yako ikang'ae. Naamuru maisha yako yote yarudishwe mara saba. Na kila aliyecheza na wewe anakwenda kula hasara mara 100 zaidi. Wewe ukafanikiwe, wewe na uzao wako, in Jesus name.